Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye utakuwa unaweza kupata taarifa zetu popote ambapo unapokuwepo. Pindi tu ambapo utakapoweza kuwasha simu yako, basi utapokea ujumbe, yani notification kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya imeweza kuingia kuhusiana na chama lako pendwa kabisa. Pengine unaweza kujua na ukawa mtu wa kwanza kuweza kuwasimulia na wengine, ukaonekana mjanja sana kupata taarifa mapema kuliko watu wengine. Pia maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment, ndio sehemu pekee ambao unaweza kutamba kwa kuweza kuniandikia hapo na kuweza kuniachia ujumbe wako, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, tunaendelea kuhusiana na sakata la mchezaji wa klabu ya Azam FC. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube, miongoni mwa nyota ambao wanapatikana pale Azam FC. Unafahamu kwamba Prince Dube aliweza kuandika barua ya kuweza kuomba kuvunja mkataba ndani ya kikosi hiko ambacho ni matajiri, unafahamu kabisa. Huku unafahamu kwamba Dube alikuwa ameweza kusainishwa mkataba wa miaka miwili akiwa bado hajaweza hata kumaliza mkataba wa awali kabisa, yani wa mwaka mmoja tu kuelekea mwaka wa pili. Dube akaweza kutangaza kuweza kuomba kuvunja mkataba, lakini inavyodaiwa kwamba Dube alianza kushinikiza kuweza kuomba kuvunja mkataba tangu wakati wa pre-season, lakini viongozi wakawa wamemwahidi kwamba watakaa chini na kuweza kuzungumza kuhusiana na sakata lake, nini ambacho anachokihitaji pale Azam FC. Hata hivyo uongozi bado unaendelea kupambana kuhakikisha Dube anabakia ama Dube anakwenda sehemu ambako wenyewe wanapenda aende ili kuweza kupata kwao maslahi. Lakini Dube ameweza kukaza akisema kwamba anahitaji kuweza kuvunja mkataba ili aende kwenye timu yake pendwa kabisa ambayo yeye anaihitaji. Sasa shughuli inakuja kwa upande wa Azam Sport Federation, Azam FC kumrazi, ambao wenyewe wana mpango wa kuweza kumtoa mchezaji huyu kumpeleka pale wekundu wa Msimbazi Simba, ambao Simba wameweza kutoa zaidi ya kitita cha shilingi milioni 510 kuweza kupata saini ya Prince Mpumelelo Dube ili kuweza kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji ambayo kwa muda sasa imekuwa ikizorota kuweza kuwafanikishia wekundu wa Msimbazi wao kuweza kupata magoli na kuweza kupata nafasi muhimu kabisa. Sasa Dube mwenyewe akaichomolea wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, akasema kwamba mwendelezo wake anataka kuweza kuvunja mkataba ili aendelee kusalia katika klabu ambayo anaoipenda yeye. Na taarifa za ndani kabisa kutoka kwa mtu wake wa karibu na Dube inaeleza ya kwamba Dube aliweza kufunguka katika stori zake za hapa na pale, akasema ya kwamba kama ataendelea kuweza kusalia hapa nyumbani Tanzania, basi ni timu moja tu ambayo anaweza kuichezea, la sivyo ni heri aendelee akatafute maisha yake mengine, kwa sababu hiyo timu ndo ana imani ni miongoni mwa zile timu ambazo zina ubora na kile kitu ambacho anachokihitaji. Kumbuka kwamba Dube anahitaji kuweza kupata rekodi kama kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kuweza kucheza hata shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, kufika katika hatua nzuri. Azam walikuwa na shiriki, lakini kufika katika Hatua nzuri ikawa kwao ni ngumu, lakini kama ligi ya mabingwa unavyoona Yanga Simba wakienda zao robo fainali, na yeye pia ana kitu ambacho anachokihitaji. Kingine anachohitaji ni kwamba kuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na pia kuweza kutoa taji la ligi kuu yani NBC. Lakini hiyo yote amesema kwamba aweze kuipata Azam FC kwa sababu Azam ndoto zake siku zote huwa ni kuweza kuzifunga Simba na Yanga. Pengine wakati mwingine viongozi wamekuwa wakifurahia hata pindi ambapo timu yao ikipoteza dhidi ya timu za Kariakoo, kwa sababu mapenzi yao makubwa yapo katika timu hizo, na ndio maana mara nyingi amekuwa haoni chachu wanaoipata, kwamba yeye anaweza akawa anapambana uwanjani, lakini viongozi hawapambanii ndoto yao ya kuweza kutoa wao pia ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo Dube akasisitiza kwamba kama atabaki Tanzania, timu pekee ambayo anaweza kucheza na akawa na amani kabisa ni klabu ya Dar Young African yenye maskani yake Jangwani, Dar es Salaam Tanzania. Na imani kwamba klabu ya Yanga kimfumo na kimuundo ambavyo inaendeshwa ni klabu ambayo ina malengo makubwa ya nchini na pia hata kimataifa katika mashindano makubwa kama ligi ya mabingwa. Nasema kwamba ukiitizama Yanga katika kimfumo ni klabu ambayo inaonyesha kwamba ni klabu ambayo ina ndoto ya kuweza kufika sehemu fulani na kuhitaji kitu fulani. Ndio timu pekee ambayo mimi ninaona kwa hapa Tanzania ndio timu ambayo ninaweza kuichezea. Kwa hiyo Dube akawa amenukuliwa akizungumza ama akisema maneno hayo kwamba kama ataendelea kubaki hapa nyumbani Tanzania, timu pekee ambayo ataweza kuhakikisha kwamba anasalia hapa ni Yanga peke yao, lakini sio mtu mwingine. Sasa unafahamu pia Yanga na wenyewe wanateseka baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka ndani ya kikosi chao kama namba 9. Unafahamu kwamba wakaweza kumtua pale Afizi Konkoni, raia kutoka Ghana, kuja kuichezea klabu yao katika safu ya ushambuliaji, lakini mambo yakawa ni magumu kweli kweli. Konkoni hatimaye akaweza kufikia makubaliano ya kuweza kuvunja mkataba na akaendelea na maisha yake mengine kwa sababu mambo yalikuwa magumu pale Jangwani. Sasa wamemleta Joseph Guede, lakini bado na yeye anaomba kupewa muda kwa sababu ya kile ambacho kinachoonekana kama ligi kama vile ni ngumu kwa upande wake. Kwa hiyo pengine Yanga kufikia dirisha kubwa la usajili wanaweza wakafanya maamuzi magumu ya kuweza kuachana na Joseph Guede ama kuendelea kusalia naye, lakini wakamuongeza Prince Dube kuja kusaidia katika eneo la ushambuliaji ambao limekuwa pia na misukosuko kwa sasa, kwa sababu hawapati kile kitu ambacho wanachokuwa wanakihitaji pia da Young African. Tutarajie kwamba dirisha kubwa linaweza likawa la Prince Dube ndani ya kikosi cha Azam, ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Nikumbuke kwamba zimesalia mechi 9 tu kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na bingwa atakuwa ni nani? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaonaje sakata hili la Dube? Ni kweli ataweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga?